Dakika za salama, lakini kwanza tuanze na Ivan Sasiba, yuko katika kaunti ya Nakuru.
Naam, Nimrod, ni kaunti ya Nakuru iliyosema, lakini moja kwa moja tulipo ni katika duka moja ambalo mara yote huwa ni mwezi huu wa Disemba ambapo huwa wanakuwa na biashara si haba, haswa wakizingatiwa kwamba wanafanya shughuli ile ya upishi wa keki na kuuza, haswa kwa wale wanaofanya pengine ndoa na pia sherehe tofauti tofauti. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao tu watuambie pengine biashara vipi katika msimu huu wa Krismasi. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie wewe kama mfanyabiashara haswa unayofanya biashara hii ya keki, mwaka huu ukiangalia biashara ni vipi?
Mi naitwa Kezia Wamboi, niko na biashara ya keki hapa The Cake Ingredient Nakuru Town. Lakini hii mwaka tuseme tuko nil. Hatujapata biashara, hasa mwezi huu wa Disemba tulikuwa tunangoja maybe ndio kuta shamra shamra. Unajua sisi ni watu wa events, watu wa occasions, wa kufurahisha watu. But saa hii hatuna hata we are just loitering around town. Hatuna biashara kabisa. So kama mimi, for example, I'm a baker na still nauza cake accessories. Sina order za keki na siuzi cake accessories, so hatujui what is happening.
Pengine tupate sauti nyingine ya wewe pia tu kama mfanyabiashara wa sekta hii ya masala ya keki, pengine ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie tu wewe kama mfanyabiashara, mwezi kama huu ukilinganisha miaka mingine huwa vipi na mwaka huu vipi?
Okay. Kwa majina naitwa Jennifer Okanga na duka yangu inaitwa Bespoke Pastries, tunauza cake ingredients. Huu mwaka umekuwa very slow kulinganisha na miaka ile ya awali kwa sababu normally especially when it comes to festive season, sahii tungekuwa hata tume stock vitu mingi kwa sababu wateja wanakuwa wengi, wanakuja kununua vitu kwa sababu ya hizi festivities za Christmas. Lakini hata vile hali iko saa hii, hata hatuwezi stock up sababu mwaka yote imekuwa on a low kabisa, inaenda chini chini, so we just buy kidogo kidogo, na hata zile zingine unachukua kwa suppliers zenye utalipa baadaye, supplier hadi anakuja kukudai na hata hujauza bado uko nazo. So hii mwaka na hata mwaka jana, lakini mwaka imekuwa chini zaidi kushinda hizi zingine zote.
La mwisho kwako, tuambie mwaka huu ukiangalia msimu wa Krismasi tayari leo tarehe 2, siku pengine 22 hivi itakuwa tukianza, itakuwa tarehe 25 Krismasi. Wewe ukifikiria mwaka huu utakuwa vipi, pengine picha yako?
Kivyangu normally sahii hata ungekuwa unaona watu wengi around town wananunua vitu, but hata kwangu personally naona hata budget ya Christmas ni kidogo ukiangalia na kitambo, kwa sababu hii mwaka hakuna pesa mingi nimetengeneza ndo nitengeneze celebrations za December, so huwa tutafanya tu kitu kidogo tu ukilinganisha na miaka zile za awali. Yeah.
Sauti ya mwisho pengine tu kwa dakika moja, njoo usimamie tu hapa tafadhali, ndugu tu dada, samahani. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie wewe biashara yako ni gani na mwaka huu ukiangalia vipi?
Naitwa Montresi Wanjiku from Nakuru Town. Mimi pia ni supplier wa products za keki and also I am a baker. So on the supplying side, imekuwa very slow also because you get to find wanaitwaje customers wetu wa keki bado hawauzi. So the bakers are not coming to, hawakuji kununua vitu za keki. So unapata hata client wangu hauzi vitu zake na inakuwa ni ngumu kwangu sana kufanya supplying. So also for me as a baker, unapata sipati client ananiambia nataka keki, manake huu ni msimu wa right, saizi ni msimu wa Krismasi. So hamna orders and also ilikuwa msimu wa graduations. Hata hizo za graduations haujapata huko tu. So you have unapata huko tu, there is hakuna order from the agents and also from the clients wenye wanataka keki.
Pengine unafikiria lipi lifanywe haswa kwa wale wafanyabiashara, haswa tukiingia katika msimu huu wa Krismasi? Serikali lipi lifanywe kuhakikisha kwamba pengine umepata nafuu ya kufanya biashara msimu huu wa Krismasi?
Well, first of all, number one, hakuna circulation ya pesa kabisa. Hakuna circulation. So inafaa purchasing of vitu inafaa kuangaliwa sana. And also kama hakuna vitu definitely zimepanda Prices za products zimepanda. So kukiweza angaliwa, tuangalie products zenye watu wanafaa kutumia, cause local mwananchi anaangalia, ninahitaji keki, nahitaji kukula keki na familia yangu, lakini akienda kwa a baker like me ananiuliza, "How much will you charge a cake for me?" Namwambia 3000. 3000 si ati ninataka kukula profit yenye iko juu, lakini hata mimi pale penye ninaenda kununua products za keki, products zimepanda. So speaking also kwa side ya supplier, the raw materials mahali penye tunanunua hata huko pia zimepanda. So badala ya kuanza kule chini, wanafaa as wanaanza kule chini wanaangalia pia pale juu. Raw materials zinapunguzwa na bei. Bei ikishuka, sisi supplier tunaweza kuuzia our agents. Our agents wanaweza kuuzia bakers. Bakers wanaweza kulower their prices to the local mwananchi. Mwananchi anaweza kuenjoy there.
Haya, Nimrod pamoja na mtazamaji wetu mliosikia watatu hao wakiwakilisha sauti za wafanyabiashara haswa wale wanaofanya biashara hii ya keki, ikibainika kwamba pengine mwezi huu wa Disemba na ule mwezi wa 4 na mwezi wa 8 ni miezi ambayo biashara kwao hunoga haswa mwezi huu, lakini kufikia sasa tumekuwa hapa zaidi ya saa nzima, hakuna anayekuja kuulizia chochote. Hiyo ni ishara kwamba pengine hali si nzuri kwa Wakenya wengi kila mahali waliko. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako studio. Mimi Evans Asiba, kazi kwako Nimrod.
Hai, Evans Asiba huyo akiwa kwa mfanyi biashara anayeoka keki. Tabu Charles, umeona hali ngumu mpaka Asiba ameshindwa kutuonyesha keki. Haziko pale dukani.
Nimeona.
Kauli zako za mwisho mwisho, dakika mbili mbili tu.
Si yeye peke yake, manake ukiangalia msimu kama huu wa Krismasi, kando na makeki ni manguo. Hata kuna fundi pale Uthiru anaitwa Komolo. Komolo analia kazi hakuna, manake wakati kama wao walikuwa halali, watu wanakuja bana, mimi nishakata nauli ya gari, nishakata tikiti ya gari, mimi naenda, nguo yangu iko tayari. Watu wamezaa hivi, wamejazana kwa ile duka yake ya design ya manguo, lakini saa hii jamaa amekaa anapiga viraka. Sasa unaona kwamba ni kweli watu hawana pesa, na ukiangalia vizuri sana pia huko nyumbani tegemeo zile ambao watu wanategemea sana unapata imepungua. Kama mama wangu Selina Oluoch nyumbani ananingoja kwamba nifike pale na vishasheshashe za pochopocho, nikifika Londiani nijaze gari vitunguu, nyanya na viazi nikimsukumia.
Na kuku.
Na kuku iko nyumbani.
Okay.
Lakini unapata kwamba hizo vitu zote haziwezi tendeka. Maanake unaona pale unapata lazima upunguze kulingana na uwezo wako. Kuna zile ambao unaweza sema hizi siwezi chukua kwa kiwango fulani, hizi naweza chukua, hizi naweza wacha, hizi naweza pata nyumbani. So unapata watu wanajaribu kujibana. Si ati kupenda kwao. Keki ndio wakati huu ndio wakati wa kukula makeki. Lakini unapata hata hizo keki au kuziona pale zimetengenezwa ama order ama manake huwezi tengeneza keki na keki ni kitu ambayo inaoza. Sasa huwezi weka pale kama hakuna order. So unapata kwamba hizi masuala zote ni uchumi imeleta. Serikali inafaa ipunguze mafuta wakati huu kama nafasi ya kupatia Kenya. Asanteni wa Kenya, hebu pia nyinyi mpate nafuu. Na pia akipunguza hiyo mafuta waangalie kwamba tumepunguza, nyinyi wenye magari mnapunguza, wenye maduka mmepunguza. Na watu wa biashara wote tukae kama Wakenya, angalau tutabasamu hii kwa hii nchi. Na nikiongezea sana, naomba kama welfare yetu ya Sigoma na wenzangu wale wote ambao watafika nyumbani, tuite wamama, tuite vijana, tukae nao chini, tukae tukule pamoja, ile kidogo tuko nao, hao ndo mandugu zetu. Hapa Nairobi ni majirani, huko ndo wale tulizaliwa nao, ukoo wetu, manyanya zetu, tukae nao chini, tuwapatie furaha angalau wacheke na wafurahie.
Asante Tabu kwa maoni hayo.
Yeah.
Bwana Kasisi, pengine uzungumzie kwa wale ambao hawana ajira. Utakuta pengine mwaka uliopita kutokana na ufanisi aliokuwa nao alikuwa kazini, mwaka huu umekuwa mgumu, kwamba biashara amefunga ama amepoteza kazi kwa sababu moja au nyingine, hali ya kiuchumi. Mtu kama yule ni mtu pengine atajihisi kwamba kwanza kuna aibu. Mwaka uliopita nilisherehekea kwa makubwa, lakini safari hii siwezi. Mtu kama huyo unamwambiaje kwa kifupi tu?
Nataka tu nimwambie mtu kama huo ya kwamba maisha yafaa uwe na tumaini. Kama leo hujamanage, kesho utamanage vizuri sana. Uwe so positive concerning maisha na mambo ya maisha. Kwa mfano, wale ambao wanakaa hapa Nairobi na mwaka jana alikuwa na budget ikamfikisha nyumbani vizuri sawa, na leo hana, asijaribu kukopa pesa wala kuona ya kwamba yeye sasa sio mtu. Awe na tumaini, asherekee hapa Christmas, kwa sababu ukiangalia jinsi tulisema from the beginning 10 years ago, Nairobi ilikuwanga bila mtu, lakini saa hii utapata ni kama kawaida, magari ziko, watu wako wanaendelea. So kama utakuwa hapa Nairobi, jaribu tu kwa ile kidogo utakuwa nayo, sherekea na wale mtakuwa nayo, lakini usisahau Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Ukimtegemea katika yote, the future is bright than today and yesterday.
Asante sana Kasisi. Bwana Tayo, kwa kukumbusha tu wananchi kwamba kuna leo na kuna kesho. Kipi mtu afanye? Maanake tunazungumzia msimu huu ambao tayari ushafika, siku chache tu sasa hivi tutakuwa tunasherehekea Krismasi, lakini kuanzia mwaka ujao, kwa mtu ambaye anataka kujipanga ili msimu mwingine wa Krismasi uwe tofauti na huu, ikiwa mambo yatakuwa magumu, ajipange kivipi? Kitu gani aanze kufanya kwa nidhamu, ndiposa na yeye awe katika nafasi ya kuwa na msimu mzuri mwaka ujao?
Cha kwanza ni kufanya tu savings kidogo kidogo. Fikiri Wakenya wengi mnaweza kusave hata kama ni 500 ama 1000 kila mwezi. Ukiweka 500 kwa mwaka mmoja itakuwa 6,000 mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Ukiweka 1000 moja itakuwa 12,000 mwisho wa mwaka. Kwa hivyo ile kusave polepole inasaidia sana. Sana. Njia nzuri sana ya kusave ni kama vile ndugu yangu ambaye, ingia katika chama fulani kisha muweze
Toka
kuchungana. Unajua inataka discipline kwamba kila mwezi lazima tukutane na kila mtu akuja na 1000. Sasa mtaweza kuwekeana, lakini muangalie treasurer kwa mtu mwaminifu. Haya, ya pili, wazazi pia tuangalie watoto, sababu saa hizi hata na tuko bado hii 16 days ya activism ya GBV. Watoto wako nyumbani. Ofa ni mingi mingi ya vitu ambazo si vizuri. Kwa hivyo tuchunge watoto wetu.
manake unalipa pesa nyingi na saa nyingine unatoka pale shingo upande. Tutakuwa na wenzetu, nitakufahamisha mengi kesho asubuhi. Kwa hivyo kutakuwa na masuala ya kukata na shoka hapa, pengine mapishi yatakuwepo, waimbaji watakuwepo. Kwa hivyo usikose kutazama Sema na Citizen kesho siku ya Jumanne. Tunapumzika kidogo, lakini taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde.